Naam, karibu kwenye mjumuiko wa taarifa zetu mbalimbali ambazo tumekuandalia kutoka kwetu hapa DW24 Swahili, ikiwa leo ni Aprili 28 mwaka 2023. Moja kati ya taarifa ambayo utapata nafasi ya kusikiliza leo, wanajeshi 33 wa Burkina Faso wauawa katika shambulio la wanamgambo wa Kiislamu. Mchungaji mwingine akamatwa kwa mauaji ya wafuasi wake nchini Kenya. Lakini UNHCR yaziomba nchi jirani za Sudani kufungua mipaka kwa wanaokimbia mapigano. Naam, nikukaribishe kwenye mjumuiko wa taarifa zetu ambazo tayari nimekuandalia kutoka kwetu hapa DW24 Swahili. Shambulio la watu wanaoshukiwa kuwa wanamgambo wa Kiislamu liliua wanajeshi 33 mashariki mwa Burkina Faso jana Alhamisi. Jeshi lilitoa taarifa hiyo kwa kina zaidi. Kikosi cha wanajeshi kilikumbana na shambulio kubwa katika eneo la mashariki ambalo liliwajeruhi pia wanajeshi 12 kulingana na taarifa ya jeshi. Taarifa hiyo imeongeza kuwa wanajeshi waliwaua magaidi 40 kabla ya kuwasili kwa wanajeshi wengine kuwasaidia wakati wa mapigano makali. Burkina Faso imekuwa ikikabiliana na uasi mbaya wanamgambo wa Kiislamu tangu mwaka 2015 wakati mzozo ulipoenea nchi nzima kutoka nchi jirani ya Mali. Mapigano kati ya vikosi vya usalama na makundi yenye uhusiano wa Al-Qaeda na Islamic State yamesababisha vifo vya maelfu ya watu na kulazimisha mamilioni wengine kuhama makazi yao. Na nchini Kenya, taarifa zimesema kwamba mmoja wa wachungaji mashuhuri nchini humo atakabiliwa na mashtaka kuhusu mauaji ya halaiki ya wafuasi wake siku chache tu baada ya kupatikana kwa miili kadhaa katika makaburi yanayohusishwa na kanisa lingine. Ezekiel Odero, kiongozi wa kanisa la New Life Prayer Centers Church, alikamatwa na alifanyiwa uchunguzi ili kukabiliana na mashtaka ya uhalifu yanayohusiana na mauaji ya halaiki ya wafuasi wake. Waziri wa mambo ya ndani Kithure Kindiki alitoa taarifa hiyo. Kanisa hilo limefungwa, zaidi ya watu 103 walikuwa wamejificha kwenye majengo wameondolewa na wanahitajika kutoa taarifa, Waziri Kindiki aliongezea. Kukamatwa kwa Odero kunatokea sambamba na uchunguzi dhidi ya Paul Mackenzie Nthenge, kiongozi mhubiri wa dhehebu anayeshtukiwa vifo vya zaidi ya watu 100, wengi wao wakiwa watoto, katika msitu karibu na mji wa pwani wa Malindi. Polisi hawakuhusisha kesi hizi mbili na maafisa hawakutoa maelezo zaidi kuhusu tuhuma dhidi ya Odero na kanisa lake lenye makao yake makuu katika mji wa Malindi. Na shirika la Umoja wa Mataifa linalohudumia wakimbizi UNHCR linatoa wito kwa nchi jirani za Sudani kufungua mipaka yao kwa ajili ya watu wanaokimbia mapigano ambayo yalizuka tarehe 15 Aprili. Tangu mapigano kuzuka kati ya jeshi la Sudani na wanamgambo wa kikosi cha Rapid Support Forces Aprili 15, maelfu ya Wasudani wamelazimika kuhama makazi yao. Kamishna mkuu wa UNHCR Filippo Grandi amerejelea wito uliotolewa mara kwa mara na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kutaka mapigano yasitishwe mara moja na kwa pande zote zianze juhudi za kuleta amani. Hii inahitajika pia kwa haraka ili kuzuia mzozo mwingine mkubwa wa wakimbizi ambao unaweza kusababisha zaidi usalama wa eneo dhaifu, Grandi amesema katika taarifa hiyo. Licha ya upande zinazozozana kukubali kuongeza muda wa sitisho la mapigano, mapigano yaliripotiwa Alhamisi mjini Khartoum na katika jimbo la magharibi la Darfur. Na taarifa ya mwisho ambayo unafunga kurasa kutoka kwetu hapa DW24 Swahili, wageni takriban 200 wahudhuria hafla iliyoandaliwa kwa ajili ya rais wa Korea ya Kusini, mwigizaji Angelina Jolie, mwandaji wa kipindi cha televisheni cha Home Improvement Jonas Guinness, mwanariadha wa Olimpiki Chloe Kim walikuwa miongoni mwa orodha ya majina ya watu mashuhuri waliohudhuria hafla iliyoandaliwa na Rais Joe Biden kwa ajili ya rais wa Korea ya Kusini. Katika orodha hiyo walikuwepo pia wageni kuanzia wafanyabiashara, wanasiasa, wanamichezo na watu wa burudani waliokuwa wakiburudika. Lea Salonga wa Broadway alikuwa ni miongoni mwa watumbuizaji wa usiku huo ambaye alikiri kuwa alipofika hapo alikuwa amechanganyikiwa juu ya tukio zima lililomfanya ahisi kama upo katika hadithi za bunuwasi.
Kwa upande wa Kim, aliongeza kuwa sauti ya kawaida ilipoingia ndani, akiwaambia waandishi wa habari, "Nimesikia chakula kitakuwa kizuri sana." Jolie hakutaka kuzungumzia alipowasili akiwa amevalia koti la zamani la Chanel na gauni lenye rangi cream, lakini mwanaye alifuatana naye Maddox mwenye umri wa miaka 21 alisema kuwa kitu alichopenda zaidi kuhusu Seoul ni watu. Wanasiasa wachache waliokuwepo katika orodha hiyo wageni na wengine wao wakidhamiria kwenye ujumbe walizungumza mambo mengi sana. Seneta Tam wa chama cha Democratic alisisitiza kuhusu miundo mbinu, uzungumzaji au upunguzaji wa deni na bajeti. Mwakilishi Judy Chu kwa upande wa Yoon alitikisa kichwa akimaanisha upendo kulingana na utamaduni wa watu wa Ireland ambao ni asili yake Bwana Joe Biden. Kuna msemo wa zamani na mheshimiwa rais huyu pia ni Mwirish alisema, rafiki mzuri ni kama karafuu yenye majani manne, ni vigumu kumpata, na bahati kuwa naye Yoon alitoa na kusema kuongezea ushiriki wa watu umekuwa ni kitu ambacho ni thabiti kuliko walivyokuwa wanategemea zamani. Na huo ndio mwisho wa mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa DW24 Swahili. Kwa taarifa zaidi basi tembelea tovuti yetu ya www.dw24news.com, lakini unaweza kutembelea kupitia akaunti zetu mbalimbali za Instagram, Facebook na Twitter kama DW24 Swahili.